Kuibua ile meli tulitumia simple physics ya form 4. Umeona eh? Tulikuwa tunajadili tukasema tuachane na uwaziri sasa, tunajaribu kuangalia Archimedes principle, law of flotation, ndio tulichotumia. Wewe unaweza ukafikiri ni kitu kigumu sana, lakini tukaweza. Ilikuwa upside down kile kivuko tukakigeuza na tukakivuta nchi kavu. Mpaka leo napokea simu kutoka Marekani, kutoka Uingereza, wanasema how did you manage it? Nawaambia tu kwamba tulitumia a simple Tanzanian knowledge na tuliweza. Wakati tuko pale, alinipigia balozi wa Israel, what can we help? Nikasema we have a lot for you to help, but hold on, we will inform you later what we want. Hatukuwapigia simu mpaka tukamaliza kila kitu. Kwa hiyo haya masomo mnayoyasoma, ukisoma science, kama hukwenda kwenye engineering, kama hukwenda kuwa dokta wa kutibu binadamu, leo hii kuna kuendesha ndege. We need a lot of pilots. Mmeona ndege nyingine inayokuja, mmeshaangalia kwenye mitandao au hamna simu? Basi tunapokea ndege nyingine tarehe ngapi? Tarehe 18. Nimeacha simu zangu kule, na aliyenaye anaweza kaonyesha. Tuna Dreamliner sasa, tunapata Airbus ya kubeba abiria 132. Ni za kwanza katika Afrika tunaanza kuwa nazo, ile modo ile make, sisi Tanzania ndo wa kwanza kununua katika Afrika. Unaona eh? Zinakuja mbili, moja tunaipokea tarehe 18, nyingine tunaipokea tarehe 23 mwezi wa 12. Tunahitaji sana mapilot, sawa eh? Na tunaanzisha chuo cha mapilot, tunawategemea sana physics. Nchi inajiandaa kuhakikisha kwamba social economic activity zifanywe na nyinyi wenyewe wa Tanzania. Sasa hivi tunaingiza kila ambacho tunasema lete hiki tunakihitaji na tunakistudy, baadaye tunakwambia toka. We can do it ourselves. Kwani wale wana nini? Au sio jamani? Kule Dar es Salaam wakipiga taarabu wanasema wewe umeweza una nini? Na mimi nishindwe na nini? Napokea ndege mbili kubwa mwezi ujao. Na ndege moja inabeba abiria 132. Na ni ndege mpya katika Afrika, ndo tunazitumia Tanzania, muundo ule. Sasa wakati nakuja nilikuwa najaribu kufikiria uwanja wangu na mita ngapi? Mita 1500 na effective ni mita 1400. Usafiri wa ndege Bukoba tangu zamani. Kule kwangu Katavi ya huwa nani, lakini karibu tutaanza na sisi kusafiri na ndege. Sababu mimi ni waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano na uwanja upo. Lazima jamani ndege iende. Lakini ukizungumzia mkoa wa Kagera, ukazungumzia mkoa wa Kigoma, hawa ndio waliofanya hata ATC ikaendelea kuwepo, sababu ndio usafiri ambao wanautumia sana. Sasa wakati ndege sasa tunakuwa na ndege mpya, lazima tufikirie nao hizi wazitumie. Sawa, Bombardier itatua, lakini ile Airbus ile ya abiria 132 inahitaji uwanja wa mita 1700 mpaka 1800.